Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwema kila wakati. Awali ya yote, tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kuiona siku ya leo. Pia tunamwomba azidi kutuongoza kwa upendo na ukweli wake. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tulitafakari neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika 28 ya mwaka A, mwaka wa kanisa. Katika tafakari yetu pendwa, tutaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza ni la kitabu cha nabii Isaya sura 25 aya ya 6 hadi ya 10, na somo la pili ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya 12 hadi ya 14 na aya 19 hadi ya 20, na somo la tatu ni Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Katika tafakari yetu pendwa, tutapata jibu kwa swali zito la kibinadamu, swali ambalo kila binadamu hujiuliza kwamba nifanye nini ili nipate kufurahi siku zote? Katika kujibu swali hilo, tutaona kwamba furaha ya siku zote inatoka kwa Mungu. Pia tutaona mambo tunayotakiwa kufanya ili tufurahi siku zote kama Mungu anavyotaka. Hivyo basi, ikiwa utasikiliza tafakari hii, neno la Mungu siku ya leo litakufanya ufurahie maisha yako siku zote. Ndiyo maana hii tafakari nimeipa jina nikaiita Hapa Furaha Tupu. Awali ya yote, tunapaswa kufahamu kwamba furaha kama hisia ni jambo la kiroho, siyo jambo la kimwili. Hivyo basi, mtu yeyote anayetaka kufurahia siku zote lazima ajenge mazingira safi katika roho yake. Maandiko matakatifu katika kuonesha hilo yameweka msisitizo sana wa kutosha kwamba furaha ni jambo la kiroho. Kitabu cha Methali sura ya 4 aya 23. Linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uzima. Na Zaburi ya 4 aya 7. Lakini mimi umenijalia furaha kubwa moyoni kuliko ya hao walio na divai na ngano kwa wingi. Furaha ni jambo la kiroho, sio la kimwili. Na waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 22. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, uwema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kumbe kwa njia ya neno lake Mungu anatufundisha kwamba furaha ni jambo la kiroho, sio la kimwili. Kuna jambo moja ambalo huwa hatufikirii sana, lakini leo nitaliweka wazi. Tunapokula chakula au tunapoimba nyimbo nzuri, kimsingi kinachohusika katika kufurahi ni roho zetu, nayo miili yetu inaonyesha jinsi roho zetu zilivyofurahi. Na kwa vile furaha ni jambo la kiroho, unaweza ukaona kwamba wapo watu ambao hawana wingi wa mali au mavazi, lakini furaha yao ni kubwa kila siku. Lakini wapo wenye mali ambao hawana furaha. Shida siyo mali, shida ni roho ya mtu. Kama roho haiko sawa, furaha inabaki kwa jambo la kusimuliwa. Kwa hiyo furaha ni jambo la kiroho, sio jambo la kimwili.
Moyo wenye furaha hufanya mwili uonekane katika raha. Kitabu cha Methali sura ya 17 aya 22. Moyo mchangamfu ni dawa, bali moyo wenye huzuni hudhoofisha mwili. Hilo jambo tukishalifahamu na kulielewa, ndipo tunapoweza kuona nafasi ya Mungu katika kutufanya tuwe na furaha siku zote. Ni ukweli usiopingika kwamba kila mmoja wetu ameletwa hapa duniani, naye aliyemleta hapa duniani si mwingine bali ni Mungu. Naye Mungu alituleta hapa duniani ili tushiriki katika furaha yake. Naye Mungu aliyetuleta hapa hutupatia kila kitu tunachohitaji, hata furaha ikiwemo. Lakini kwa vile kila binadamu amepewa akili na utashi, Mungu hamlazimishi mtu yoyote katika kushiriki furaha yake, bali Mungu anamwalika kila mtu kushiriki katika furaha yake. Ni kana kwamba kila siku Mungu anamwambia binadamu, hello, ipo furaha kubwa ambayo linahitaji uishiriki, karibu uipate hii furaha kubwa. Yesu Kristo anatufundisha hilo leo hii kwamba siku zote Mungu anatualika tushiriki katika furaha yake. Katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14, Yesu akiwa na mlengo wa kuonesha mwaliko wa Mungu unaotudai kushiriki katika furaha ya Mungu, Yesu anatumia sherehe zilizofanyika huko Mashariki ya Kati kama kielelezo. Hivyo tuone kwanza utamaduni uliokuwepo katika sherehe huko Mashariki ya Kati. Yapo mambo matatu ambayo yalifanyika kama utamaduni wakati wa sherehe. Jambo la kwanza, kabla ya sherehe ilipitishwa kadi ya mwaliko kwa watu mbalimbali ili ijulikane ni watu wangapi watakaoshiriki katika sherehe. Tena mwenye sherehe aliweza kupanga na kuandaa sherehe mara tu baada ya kupata taarifa ya idadi ya watu ambao wangeshiriki kwenye sherehe. Na katika mwaliko huo wa kwanza, kama mtu angetoa udhuru, mwenye sherehe asingepata huzuni, kwa sababu taarifa hiyo ingemwepusha na hasara. Kumbe mara tu baada ya kupata taarifa, mwenye sherehe aliandaa na kupanga kila kitu kwa ajili ya sherehe. Jambo la pili ambalo lilionekana katika tamaduni za watu wa Mashariki ya Kati ni kwamba mara tu baada ya maandalizi ya sherehe, mwenye sherehe alituma mwaliko wa pili ili kuwataarifu wale walioalikwa kwamba sherehe iko tayari. Mwaliko huo uliwahitaji waalikwa wafike bila kukosa, kwa maana kama wangekosa wangemtia hasara kubwa mwenye sherehe. Jambo la tatu ambalo lilionekana katika tamaduni za watu wa Mashariki ya Kati ni kwamba walioalikwa walijitahidi kuandaa mavazi mazuri na walijitahidi kuvaa mavazi mazuri kwa ajili ya sherehe kama ilivyo hata leo. Kwa kufanya hivyo, walifuata utaratibu wa sherehe. Kama mtu angevaa ovyo ovyo, angelaumiwa kwa kutofuata utaratibu, kwani kitendo cha kuvaa vazi zuri kilionyesha utayari wa mtu kushiriki katika furaha wakati wa sherehe. Sasa, baada ya kuwa tumefahamu mambo matatu yaliyojionyesha kama sehemu ya utamaduni wa watu wa Mashariki ya Kati wakati wa sherehe, sina budi kusema kwamba tupo katika mkao ulio sawa wa kuelewa mfano wa Yesu. Katika mfano anaotoa Yesu, lengo lake ni kuonesha mwaliko toka kwa Mungu, mwaliko kwa watu wote katika kushiriki furaha ya ufalme wake. Na walengwa wa mfano huo ni wale walioalikwa wakiwa wa kwanza, yaani taifa la Israeli pamoja na viongozi wao. Na pia walengwa wengine ni wale walioalikwa baadaye kwenye sherehe, yaani watu wa mataifa. Pia na walengwa wengine ni watu waliokubali mwaliko wa sherehe, Ila hawakufuata taratibu za sherehe. Hivyo basi, katika mfano huo mwenye sherehe ni Mungu. Mungu anaandaa sherehe kubwa kwa ajili ya watu wote, ili awafanyie watu wa mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta. Yote hayo yakisimama ili kuonesha furaha ambayo Mungu anataka watu washiriki. Sasa kama kawaida ya sherehe, Wayahudi wanaalikwa wakiwa wa kwanza, wanaokubali mwaliko wa kwanza wa sherehe. Ila sasa baada ya Mungu kuwa amemaliza maandalizi ya sherehe kwa kumleta mwanaye duniani, Wayahudi wanaokataa mwaliko wa pili kwa kufanya mambo yao na kuwaua watumwa. Kwa hiyo kitendo hicho ni sawa na kumtia Mungu hasara katika sherehe aliyoiandaa. Ila Mungu hakubali kabisa kuingia hasara, anawaalika watu wengine ili washiriki sherehe hiyo. Bahati nzuri, watu wengine, yaani watu wa mataifa, wanakubali mwaliko huo. Ila sasa kati ya wale watu wapo watu ambao hawakufuata utaratibu wa sherehe, yaani utaratibu wa vazi la harusi, na matokeo yake ilikuwa ni kutolewa nje ya sherehe ili wasije wakaharibu modi ya sherehe. Taifa la Mungu, sisi pia tumealikwa na Mungu ili tushiriki katika furaha yake. Tumekubali mwaliko wa Mungu tukabatizwa. Sasa swali la msingi leo ni kwamba tumevaa vazi la harusi au tumevaa vazi gani? Hata hivyo, ili utambue kama tumevaa vazi la harusi au la, yatupasa kufahamu vazi la harusi ni lipi. Kimsingi, vazi la harusi ni vazi linalotuwezesha kushiriki katika furaha ya Mungu. Ni vazi ambalo linajionyesha katika ukweli na upendo katika maisha yetu. Tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 9 hadi 17, tunaweza tukaona hilo vazi. Msiambiane uongo, kwani nyinyi mmekwisha vua ule utu wa kale pamoja na matendo yake yote, mkavaa utu mpya. Utu mpya unaendelea kurekebishwa na Mungu muumba wake kadiri ya mfano wake, ili mpate kumjua Mungu kwa ukamilifu. Ninyi ni watu wake Mungu, yeye aliwapenda na kuwateua. Kwa hiyo basi, vaeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Vumilianeni na kusamehana iwapo mmoja wenu analo jambo lolote dhidi ya mwenzake. Mnapaswa kusameheana kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Vazi la harusi pia laweza kufikiriwa kama silaha za ushindi anazotupatia Mungu ili tushinde matatizo yote. Tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 ya 11 hadi ya 18, tunagundua hilo. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi hovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika mweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Zaidi ya hayo, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu, iwawezeshe kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma, na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Kwa hiyo vazi la harusi ndilo hilo ambalo hatupasi kuvaa ili kushiriki katika furaha ya Mungu. Mfano, tukijitahidi kuivaa imani, tukamwamini Mungu katika yote, tutashiriki furaha ya Mungu. Kitabu cha Methali kinasema, yeyote amwaminie Mungu atafurahi daima. Whosoever trusts in God, happy is he. Basi tuvae vazi la harusi, vazi la imani. Tumwamini Mungu katika uwezo na hekima yake, ili Mungu atuongoze katika mabonde na milima, tuishi maisha ya amani na utulivu. Tena tujitahidi kila siku tumchague Mungu, kwani tunapomchagua Mungu kama kiongozi wa maisha yetu, furaha inakuwa thawabu yetu. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue and if there be any praise, think on those things. Lazima ifike hatua kila tunapoamka asubuhi tuseme maneno ya Zaburi 23 ili tujikabidhi kwa Mungu, tushiriki katika furaha yake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu, uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde, kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hayo maneno tukiyasema kila iitwayo asubuhi, hakika tutafurahia maisha. Inatakiwa ifike hatua tujikabidhi kwa Mungu na kuithamini kila siku tunayopewa na Mungu. Kila siku tuamkapo tuseme, Mungu ndiye mchungaji wangu, ndiye atakayeniongoza leo na siku zote. Mambo yote yataenda sawa siku ya leo. Leo ni siku mpya na ya pekee niliyopata toka kwa Mungu. Hii siku haitajirudia. Na kwa neema ya Mungu kila kazi nitakayoifanya leo italeta mafanikio tele. Upendo wa Mungu uniongoze na kunilinda. Na moyo wangu nitauelekeza katika mema daima. Siku nzima nitakuwa na furaha. Naam, tunaweza sasa kujiuliza hivi, Mungu anatupatiaje furaha wakati wa matatizo? Kimsingi, kati ya mambo ambayo inatakiwa tumshukuru Mungu ni kwamba wakati wa matatizo Mungu anatuzidishia furaha kwa kutupa ushindi dhidi ya matatizo, pia na uhakika wa kuyashinda matatizo ambao ndio siri ya furaha tena. Ukitazama kwa makini utagundua kwamba sehemu ya maandiko ya nabii Isaya tuliyosoma leo ni sehemu ya wimbo wa ushindi kwa watu waliokombolewa, ambapo mvinyo au divai katika urojiroji wake na vinono vilivyojaa mafuta ni alama ya furaha kwa watu waliokombolewa. Ushindi tunaopewa na Mungu ni ushindi unaotuondolea hofu na aibu. Hivyo furaha tunayoipata ni kubwa sana, kwa sababu hatufurahi tu kwa sababu ya vyakula na vinywaji, no, bali tunafurahi kwa sababu hatuna cha kuogopa. Ndio maana nabii Isaya anasema, naye Mungu katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya wote, na aibu ya watu wake wote ataiondoa katika ulimwengu wote. Taifa la Mungu, pale tunapokuwa na hakika ya ushindi katika matatizo yote, ndipo tunapoweza kufurahi siku zote. Ni Mungu tu awezaye kutupa hakika hiyo. Tunapopata hiyo hakika, tunaweza kusema kama Mtume Paulo, kwani Wafilipi walipogundua kwamba Mtume Paulo yupo kifungoni, Walimtumia msaada. Pia walihitaji Mtume Paulo awaambie maendeleo yake binafsi. Jambo la maajabu ni kwamba hata pale ilipotegemewa Mtume Paulo aoneshe huzuni, yeye alionyesha furaha. Hii ni kwa sababu alikuwa na uhakika wa kushinda matatizo yote kwa msaada wa Mungu. Ndiyo maana alipata ujasiri wa kusema, ndugu zangu, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika maneno hayo Mtume Paulo anaonyesha tabia yake mwenyewe kuhusu mahitaji ya kila siku, kwamba amejifunza kuwa radhi na hali yoyote, kwa sababu Mungu ndiye anayemtia nguvu. Taifa la Mungu, mazuri yapo na mabaya yapo, mitikisiko ya kijamii ipo na magonjwa yapo, umaskini upo, majanga yapo na migongano ya kijamii ipo. Ila hayo yote tunaweza kukabiliana nayo kutokana na Mungu atutiaye nguvu. Ndiyo maana tunaweza kufurahi katika hali zote. Taifa la Mungu, tumombe Mungu atujalie ushindi katika ukarimu, kwa maana katika ukarimu kuna furaha kubwa sana, kwa maana tunawashirikisha watu wengine furaha aliyotujalia Mungu. Leo Wafilipi wanatufundisha hilo, kwani wao kutokana na mafanikio waliojaliwa na Mungu walitenda ukarimu kwa Mtume Paulo, wakashiriki katika mahangaiko yake. Ndio maana Mtume Paulo anasema, lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Tena katika ukarimu pana siri kubwa ya furaha, kwa maana Mungu anatuzidishia uwezo wa kupata zaidi ya kile tulicho nacho. Ndio maana Mtume Paulo anawaombea Wafilipi akisema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya ukuu wake katika utukufu ndani ya Kristo. Naam, taifa la Mungu, yatupasa kufahamu kwamba furaha ni tabia yatupasa kuijenga kila uchao. Furaha ni jambo la kutamaniwa, tuitamani tuipate, tuwaze mema na kila mara tuseme hapa furaha tu. Tuachane na visasi, tupinge roho ya visasi kwa kusema hapa furaha tu, visasi hapana. Kwa maana ufalme wa Mungu, ufalme wa furaha upo katika roho zetu. Basi tuachane na hofu, tujitahidi kufanya mema, kwani kazi njema, maneno mema na matendo mema huleta furaha. Tena mambo yote ambayo hatuwezi kuweka katika roho zetu tumkabidhi Mungu kama mali zake. Ifike hatua tuseme, yote tulionayo, Mungu, tumeyapata kwa uwezo wako, yote ni mali yako. Tena katika kila jambo tumshukuru Mungu, kwani ni rahisi sana kuona baraka ya Mungu tukiwa na moyo wa shukrani. Naam, tukizingatia furaha ya Mungu katika maisha yetu, tutajikuta tukimtukuza Mungu kama Mtume Paulo tukisema, sasa atukuze Mungu Baba yetu milele na milele. Naam, kwa furaha tutajikuta tukimtukuza Mungu tukisema, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Na hapo ndipo tutakapomtambua Mungu kama Mwokozi wetu. Wote tutasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Uwezo wa hii kazi kusambaa dunia nzima upo, tena upo mikononi mwako. Basi tenda ukarimu kwa kushare hii kazi kwa watu wengine ili nao wabarikiwe kama wewe pia ulivyobarikiwa.